Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ametupatia nafasi ya kuja tena kumwabudu yeye aliye wa pekee na kweli. Na tunashukuru kwa ajili ya wahudumu ambao wametangulia, kwa ajili ya huduma njema pamoja na wimbo ambao tumetoka kuusikia. Basi niwaalike leo katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 3. Tutasoma fungu la kwanza hadi fungu la 10. Maandiko yanasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwapo na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda kalala tena mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyosema juu ya nyumba ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakusihi utufundishe katika maandiko matakatifu, tubarikie asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Sasa maandiko yanaanza kueleza, kwanza kichwa cha somo kinasema responding to God's call, kuitikia wito wa Mungu. Responding to God's call, kuitika au kuitikia wito wa Mungu. Utakumbuka katika wiki nzima tutakuwa tunasafiri na theme inayosema called and formed, yani kuitwa na kufinyangwa au kuumbwa au kutengenezwa. Kwa hivyo tutakuwa tunashughulika na kitabu hiki cha Samueli wa kwanza hapa. Kwa hivyo leo kichwa cha somo kinasema responding to God's call, yani kuitika au kuitikia wito wa Mungu. Sasa tumesoma katika mafungu haya ya sura ya 3 fungu la kwanza hadi 12 pale, na utagundua maandiko yanaanza kueleza yule mtoto Samueli sasa tayari ameshaletwa hekaluni na mama yake. Kwa sababu katika sura ya kwanza utaona Hana analia, anataka mtoto, lakini baadaye Mungu anakuja kumpatia mtoto katika fungu la 20 na kuendelea pale. Baadaye Hana anamtukuza Mungu, Hana anamsifu Mungu, na baadaye anampeleka yule Samueli Anampeleka hekaluni, anamkabidhi kwa kuhani, anasema mtoto huyu nalimuomba kwa Bwana, Mungu amenipatia, na mimi pia sasa ninamtoa mtoto huyu kwa Bwana, siku zote za maisha yake atamtumikia Bwana. Samueli anabaki hekaluni, mama yake anarudi kule Rama. Sasa katika sura ya 3 sasa maandiko ndio yanaanza kueleza, anasema yule mtoto Samueli akawa anamtumikia Bwana mbele ya Eli kuhani, anaishi hapa hekaluni. Kwa hivi maandiko yanatueleza kwamba wakati huo sasa Eli ni mzee. Wakati huo Eli ni mzee. Nakumbuka tuko katika sura ya 3, lakini hapa katika sura ya 2 kuna wakati Mungu aliwahi kumtuma mtu wake, mtu wa Mungu, katika sura ya 2 mstari wa 27, kwa ajili ya habari za watoto wa Eli, Mungu alimtuma mtu wake aende kumweleza Eli mambo kadhaa. Sasa siku hii huyu mtoto Samueli alikuwa bado hajalala, kwa maana kwamba hajalala usingizi kabisa, hajapitiwa usingizi kabisa. Na maandiko yanatueleza kabisa kwamba taa ya Bwana ilikuwa bado haijazima, kwa maana kwamba Samueli alikuwa bado hajalala. Huenda pengine bado alikuwa anasoma Torati au pengine alikuwa anafanya shughuli kadhaa hapo, lakini maandiko yanatueleza kwamba alikuwa bado hajalala, kwa maana hata taa ya Bwana ilikuwa bado haijazima. Mimi nikajifunza neno hapo kwa sababu ukiangalia hapo tu mbele utaona baadaye Bwana alianza kumuita, Bwana alitokea. Lakini unaona Bwana anatokea akiwa Samueli hajalala. Bwana anamuita Samueli, Samueli akiwa active. Ndio mimi nimejifunza hapo kwamba kumbe wakati mwingine tunaweza tusiisikie sauti ya Bwana kwa sababu tumelala. Kumbe wakati mwingine sauti ya Bwana inaweza ikawa inatuita lakini hatuisikii kwa sababu tumelala. Kwa hivyo kweli kama tunataka tuisikie sauti ya Bwana, basi itatubidi tuwe active. Hatusemi kwamba tusilale usingizi, lakini nimejifunza hivi karibuni hata namna ya kuomba, nimejifunza hata namna ya kukesha, nimejifunza hata namna ya kufanya maombi. Nikagundua kumbe kuna tofauti kati ya maombi marefu na maombi mengi. Yaani wengi tumezoea kuomba maombi marefu. Kumbe kuna tofauti kati ya maombi marefu na maombi mengi. Usiku unaweza ukaugawanya katika vipindi kadhaa, vikawepo vipindi unavyolala na vipindi unavyoamka kukesha. Maombi mafupi mafupi lakini mengi. Na Biblia haisemi watu wasilale kabisa, wala Biblia haisemi watu waombe maombi marefu kabisa magotini. Biblia inasema maombi mengi, na hata vitabu vya Ellen White vinasema nguvu, wanasema maombi mengi nguvu nyingi. Haisemi maombi marefu ndio nguvu nyingi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Iko tofauti kati ya maombi marefu na maombi mengi. Iko tofauti. Sasa kama kweli tunataka tuisikie sauti ya Bwana, imetupasa kuwa active, imetupasa kukesha, imetupasa kumsikia Bwana tukiwa tuko active. Kuna uwezekano kabisa kwamba Bwana huwa anatuita lakini hatumsikii kwa sababu tumelala. Hatumsikii kwa sababu tumelala. Sasa maandiko yanasema Samueli alikuwa bado yuko active. Alikuwa bado yuko active. Utakumbuka hata kile kisa cha wale wanawali 10. Unajua wale wengine walishtukizwa kwa sababu gani? Kwa sababu wale wote 10 walilala, lakini tofauti tu ni kwamba wale wengine walikuwa na mafuta, hawa wengine walikuwa hawana mafuta. Hata miujiza haifanyiki kwa watu waliolala. Miujiza inafanyika kwa watu ambao wako kazini, wako active, wanafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Samueli, maandiko yanatueleza Bwana akamuita. Samueli anaitwa na Mungu, na maandiko yanatueleza hivi. Mara ya kwanza Mungu alipomuita Samueli akakimbia akaenda kwa Eli, anamwambia yule mzee, anamwambia mzee, umeniita?
Anasema hapana, mimi sijakuita, rudi ulale mahali pako. Samueli anarudi analala. Baadaye tena kidogo Bwana akamuita. Alipomuita Samueli akajua ni Eli ndiye anayemuita, akakimbia, anambia uliniita? Anasema hapana, sikukuita mimi, wewe rudi ulale mahali pako. Hilo jambo likarudia safari tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Samueli naye anarudia response ile ile, anaenda kwa Eli. Na maandiko yametueleza kwa nini. Anasema kwa sababu neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwa Samueli. Samueli alikuwa bado hajamjua Bwana, wala neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Kwa hiyo kumbe, wakati mwingine ili uwe na uwezo wa kurespond kwenye wito wa Mungu, in order for you to be able to respond to God's call, you have to understand who is calling. Lazima ujue, yani there has to be a moment ambapo Mungu amejifunua kwako ndio uweze kuitikia wito wa Mungu. Wakati mwingine tunashindwa kuitikia wito wa Mungu kwa sababu neno la Bwana halijafunuliwa kwetu. Ndio maana unaona Samueli alikuwa Mungu anamuita, lakini yeye anadhania ni Eli ndiye amemuita. Na makosa hayo yametokea katika maisha yetu ya kikanisa leo mara nyingi mno. Mungu anatuita, sisi tunadhani ni watu ndio wametuita. Na wakati mwingine Mungu anatuita na tunakataa wito kwa sababu tulidhani ni Mungu, kwa sababu tulidhani ni watu ndio wametuita. Hebu tazama, wanakuita kuwa mzee wa kanisa, wanakuita, unapata wito kuwa mzee wa kanisa, unapata wito kuwa shemasi, unapata wito kuwa mwinjilisti, unapata wito kuwa mwinjilisti wa vitabu, unapata wito kuwa mchungaji. Wakati mwingine unakataa makusudi kabisa. Kikao kilifanyika, watu waliomba, wanakuambia umeitwa kuwa mzee wa kanisa, unakataa kwa sababu unadhani ni watu ndio waliyekuita, kumbe ni Mungu ndiye aliyekuita kwenye kazi hiyo husika. Hilo jambo limetokea mara nyingi sana, nimeona mara nyingi sana. Watu wanakataa kabisa, wanafikiri kwamba wanamkomoa mchungaji anayechunga ule mtaa, au wanamkomoa mzee wa kanisa fulani, kiongozi, au wanawakomoa washiriki kwamba mimi safari hii hapana. Unakataa wito ukifikiria ni watu waliyekuita, kumbe ni Mungu aliyekuita. Samueli alikuwa anakosea, anakimbia kwenda kwa Eli wakati ni Mungu ndiye aliyemuita. Na ni kwa nini ilikuwa inatokea? Kwa nini haya makosa yalikuwa yanatokea hivyo? Maandiko yanasema ni kwa sababu neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwa Samueli. Na umeanza kusoma pale juu kwenye mstari wa kwanza kwamba neno la Bwana lilikuwa adimu siku hizo. Lilikuwa ni adimu siku hizo. Kwa hata Samueli mwenyewe alikuwa hamjui Bwana. Alikuwa hamjui. Sasa sikiliza, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu Eli akagundua kitu. Nimekwambia katika sura ya pili mstari wa 27, Mungu alikuwa amewahi kumtuma mtu miaka 7 iliyopita. Alikuwa amemtuma mtu kwenda kwa Eli kumweleza kwa habari ya watoto wake ambao walikuwa wanaipiga teke dhabihu yake kule hekaluni. Anamwambia Eli, je, mimi sikukuchagua Eli juu ya nyumba yote ya Israeli, nikakuweka wewe kuwa kuhani ili unitumikie mimi, na nikakupatieni sehemu zenu, lakini kwa nini mnaipiga teke dhabihu yangu ili mpate kujinenepesha kwa sadaka za watu wangu? Kwa nini? Sasa Mungu alikuwa ametuma maonyo kwa Eli katika sura ya pili. Ikapita miaka 7 baadaye ndio Mungu sasa wale watoto wa Eli wakaendelea kuwa waovu na waovu na waovu. Baadaye sasa ndio Mungu katika sura ya 3 anamtokea Samueli kumpatia ujumbe kuhusiana na nyumba ya Eli. Sasa tunapofika hapa, Eli anamwambia Samueli, sikiliza. Maana tayari Eli ameshajua kwamba huyo anayeita, maana yeye ni mzoefu, anajua huyo anayeita sio mwingine, huyo ni Bwana. Sasa sikiliza, nenda kalale mahali pako, ikiwa atakapokuita itikia hivi, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Sasa ngoja nikuoneshe kitu cha ajabu ambacho nimekigundua. Unajua Samueli alirudi akalala mahali pake, alafu maandiko yanasema Bwana akaja akasimama Akaita kama vile awali. Alafu Samueli anapoitikia kwenye fungu la 10, Samueli anapoitikia anaitikia, hasemi nena Bwana. Kumbuka Eli alimwambia itikia hivi, nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Lakini Samueli anapoitikia haweki neno Bwana, anasema tu nena kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Maelekezo ya Eli anasema nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia, lakini Samueli anapoitikia anasema nena kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Ukisoma kwenye Kiswahili, Kiswahili kimeandika nena Bwana, lakini ukirudi kwenye Kiingereza na ukirudi kwenye Hebrew utakuta lile neno Bwana halipo. Neno Bwana halipo. Angalia vizuri Biblia yako pale kwenye fungu la 10, Samueli, Mungu anapomuita Samueli, Samueli, Samueli hasemi nena Bwana, anasema nena. Sasa mimi nilikuwa nafuatilia pale nikasema kwa nini Samueli anaenda kinyume na maelekezo ya kuhani, badala ya kusema nena Bwana, yeye anasema tu nena. Nikagundua hivi, anaposema Bwana akaja akasimama akaita tena kama awali, ni kwa sababu kumbe mwanzoni Bwana alipokuwa anakuja, alikuwa anakuja bila kuonekana, sauti tu inasikika. Anakuja bila kuonekana, sauti tu inasikika. Lakini safari hii Bwana alipokuja alionekana, hakuita bila kuonekana kama awali. Safari hii alipokuja, maandiko yanasema akaja, akasimama, akaita. Alikuja akionekana. Hii mara ya 4 alikuja akionekana. Kwa hiyo aliposimama pale, Samueli amelala sehemu yake, Bwana ametokea, ameonekana, amesimama. Kwa hiyo akaita Samueli, Samueli. Samueli anaponyanyua macho anamuona Bwana, alafu ndio anasema nena, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hakuwa na haja ya kusema nena Bwana, kwa sababu Bwana mwenyewe tayari ameonekana. Kwa hiyo hakuna haja ya kutumia neno Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndo kitu nimegundua pale. Bwana alikuja akaonekana. Sasa alipoonekana ndio Mungu anamueleza Samueli, ametulia kabisa. Anamueleza Samueli. Anamwambia nini? Anamwambia, sikiliza Samueli, mimi mpango wangu ni kuyatimiza maneno yote niliyoyanena juu ya nyumba ya Eli. Ni kuyatimiza maneno yote. Kwa sababu nimemwambia hivi, nimemwambia kwamba nitaihukumu nyumba yake kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika. Hili jambo ni la hatari kupita kawaida. Angalia mambo mawili. Tayari Bwana ameshatokea, amesimama. Samueli amelala, anainua macho, anamuona Bwana, alafu Mungu anampatia ujumbe. Jambo la kwanza nataka nikuhakikishie, ukitulia vizuri wiki hii, ukweli kabisa utaisikia sauti ya Bwana. Hilo jambo nakuhakikishia. Kuna ujumbe wiki hii, ukitulia utasikia ujumbe kutoka kwa Mungu. Samueli alisikia ule ujumbe akiwa ametulia pale. Eli alimwambia rudi mahali pako, akatulia. Bwana alipokuja Samueli akatulia. Hakuwa na shughuli nyingi, hakuwa na vurugu, hakuwa anasoma mitandaoni, hakuwa anafanya usafi, hakuwa ananyoosha nguo, alikuwa ametulia. Mungu anazungumza. Wiki hii tulia, usikie Mungu anavyozungumza. Na mimi nataka nikwambie utapata ujumbe wako this week utaupata. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka nishughulike kidogo tu tunapoenda kumaliza na hiyo message. Mungu anasemaje? Anasema nilikuwa nimemwambia Eli juu ya ule uovu wa wanawe, maana walikuwa wanajiletea laana, lakini yeye hakuwazuia. Alafu anapokuja kuzungumza kuhusiana na nyumba ya Eli, Mungu anasema kuhusiana na nyumba ya Eli, uovu wa nyumba ya Eli hautasafika. Mambo mawili. Jambo la kwanza, kumbe watoto wanaweza kujiletea laana Mzazi usipowazuia, watoto wanaweza wakajiletea laana. Mzazi unafaa kuwazuia watoto wako, maana ni Mungu analalamika, anasema hawa watoto wanajiletea laana, lakini Eli hakuwazuia. Sasa hilo sio tatizo sana, hilo sio tatizo sana, kwa sababu anasema wanajiletea laana, Eli hakuwazuia, lakini Mungu hajasema kwamba ile laana haitasafika. Hajasema hivyo. Lakini alipofika kwa kumzungumzia Eli, ameshaachana na watoto, anapofika kumzungumzia Eli ndiye anasema uovu wa nyumba ya Eli hautasafika. Kwa nini? Kwa sababu baba ndio Mungu amemkabidhi mamlaka ya familia, ndio Mungu amemkabidhi custodianship ya familia. Baba ndio yuko accountable na lolote linalotokea katika familia. Mungu aliumba ulimwengu wote ndani ya mwanaume. Wanawake na wanaume wako ndani ya mwanaume. Kwa hivyo baba anapokosea, dunia inajuta. Wanaume wakikosea, dunia inaumia. Na ukiangalia tangu mwanzo, walipokula tunda, mwanamke alipokula tunda hakuwa uchi. Mwanaume alipokuja kula tunda lile lile wakawa uchi wote wawili. Akani ambaye Mungu alikuwa amesema mkienda kule msichukue vitu vitakatifu vimewekwa wakfu. Akani alipovichukua vitu vitakatifu, kule alipokuja kupigwa akakuta ni Akani amevichukua. Nyumba nzima iliangamizwa kwa sababu ya kosa la Akani. Tangu Akani mwenyewe mpaka bata aliyekuwepo wakati ule, wote walipigwa kwa mawe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameumba ulimwengu ndani ya mwanaume. Ukisoma Ibrania 7 mstari wa 9 utaona hata Lawi anayepokea sehemu ya 10 naye alitoa sehemu ya 10. Ibrahimu alipokutana na Melkizedeki anapotoka kumwokoa Lutu, alipotoa zaka, Lawi ambaye ni kizazi cha 4 naye alitoa zaka siku ile. Kwa nini? Fungu la 10 nasema kwa sababu alikuwa katika viuno vya baba yake. Kwa hiyo mtoto akifanya dhambi haina matokeo makubwa kama baba akifanya dhambi. Hiyo ni tofauti. Kwa hivyo wanaume mlieko hapa, na waambieni asubuhi ya leo, jihadhari na kuifanya dhambi kwa sababu ina matokeo mabaya kwenye familia. Kila rushwa ambayo mwanaume utaichukua inahifadhiwa katika akaunti ya familia yako. Kila uovu na kuminya haki utakakofanya kunahifadhiwa katika maisha ya watoto wako. Kila balaa utakalosababisha kwenye maisha ya watu wengine yanahifadhiwa nyumbani kwako. Machozi ya watu watakaolia kule nyumbani na kazini unakosababisha maumivu kwa watu wengine yanahifadhiwa hayo yote nyumbani kwako. Kwa hivyo baadaye uovu ule hautasafika kwa damu wala kwa dhabihu, kwa sababu aliyetenda sio mtoto, aliyetenda ni baba. Unakuwa kiongozi mahali fulani, unasababisha maumivu kwa watu wengine. Hiyo inatunzwa kwenye akaunti ya wajukuu wako. Ndio maana Mungu anasemaje? Anasema nawapatiliza wana maovu ya mama zao. Eti Mungu anapatiliza maovu ya mama zao. Anasema anapatiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4. Sikiliza asubuhi ya leo, ukiwa ni mwanaume huko hapa leo tutafanya maombi maalum kwa ajili ya wanaume. Ukiwa ni mwanaume huko mahali hapa, jiepushe na kutenda Maovu kwa sababu yanahifadhiwa nyumbani kwako. Wanawake, ombeeni waume zenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama, ombeeni waume zenu. Ni hatari sana. Kila mahali wanakokwenda kule, muombee atende haki, kwa sababu akikosea kule yanahifadhiwa nyumbani kwenu. Wewe unakuwa ni victim wa maovu aliyotenda mmeo. Kwa hiyo kuna matatizo mengi wanawake wanayapitia, sio kwa sababu wao ni waovu, ila kwa sababu waume zao wameminya haki za watu wengine. Ombeeni waume zenu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho, Mungu akampatia Samueli ujumbe, Samueli akaenda akampatia Eli ujumbe ule. Asubuhi ya leo narudia tena, ukitulia hii wiki utasikia ujumbe ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yako. Basi sogeni tu hapa tuombe. Basi tutakuwa tuna dakika kama moja tu. Mama mmoja ambaye unasikia unakuwa prompted, unasikia kusukumwa kuomba, basi utaomba kwa kuwakilisha wanawake wote kwa ajili ya kuombea wanaume, ili Mungu awasaidie kuwa na nguvu ya kuresist kutenda maovu, ndio yasipatilizwe nyumbani kwao. Sijui huyo mama ambaye anasukuma kuomba anyoshe mkono ili tumpatie mic. Karibu. Sogea tu hapa mbele. Sogea tu hapa. Basi tutapiga magoti, alafu mama ataanza kuomba na mimi nitamalizia tu kwa dakika chache. Unaweza ukasimama tu kama wewe simama tu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ulioko juu mbinguni, Baba, tuna kila sababu ya kushukuru jina lako kwa uwepo wako katikati yetu. Baba, tunasema asante kwa kutuamsha salama. Asante kwa sababu ya neno ambalo tumelisikia kutoka kwa mchungaji wetu. Baba, tunamweka mchungaji wetu mikononi mwako. Lakini pia Baba, naweka mikononi mwako wakina baba wote ambao wako katika dunia hii. Baba, hebu nenda ukawape roho ya upendo na roho ya imani katika nyumba zao. Baba, naombea wakina mama wenzangu ambao tuko mbele yako na wale ambao wanatufuatilizia. Baba, kila mmoja ukampe roho ya kumwombea mume wake au kuombea watoto wake wa kiume wote, ili wafanye yale ambayo yanakupendeza wewe. Baba, tusaidie katika nyumba zetu, ili sisi wakina mama tuwe walimu wa waume zetu, ili hata waume zetu wanavyotoka, labda wakienda safari za kikazi au safari yoyote ile, akiondoka nyumbani tuanze pale pale nyumbani kuomba, kumweka mikononi mwako, na pia hata anapoondoka tuendelee kumwombea.